Habari gani mpenzi mtazamaji, karibu sana. Mimi naitwa Distribute niita Mr Informer na kuna sound so good bwana. Moja kati ya stori kubwa ni kuhusiana na msanii ambaye anafanya poa sana kibongo bongo, msanii ambaye pia ameweza kujizolea umaarufu mkubwa sana barani Afrika na duniani kote, si mwingine namzungumzia Konde Boy, wengi tunamuita Harmonize, ambaye sasa hivi pia na jina lake ambalo anajiita Tembo, na tumeweza kushuhudia mshikaji sasa hivi bwana amekuwa busy sana akifanya kazi, lakini pia akimpromote msanii wake, nikimzungumzia Ibra TZ. Na juzi pia tumeweza kushuhudia ameweza kuachia EP yake, ambapo katika albamu yake ya Afro East album ameweza kutoa EP kutoka kwenye ngoma yake ambayo inaitwa Bedroom. So ameweza kuachia EP ya Bedroom ambayo ina ngoma zake tano. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba kupitia akaunti yake ya Instagram Harmonize aliweza kuposti picha ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na kuzua gumzo kubwa sana kutokana na ujumbe fulani amazing ambao aliuandika. And of course kama utakuwa mfuatiliaji mzuri sana, Harmonize amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye ameweza kupata nafasi kubwa sana ya kuweza kupiga show au kuperform kwenye mikutano mingi ya hadhara ambayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akiifanya. Lakini pia tumeshuhudia Harmonize ameweza kutoa ngoma kadhaa akimsifia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, bila kusahau aliweza kutoa ngoma ya kukisifia Chama cha Mapinduzi, nikizungumzia chama cha CCM. So ameweza kuposti picha ya Mheshimiwa Rais kupitia akaunti yake ya Instagram na kuandika ujumbe fulani mrefu sana, ujumbe ambao kila mmoja ameweza kuvutiwa nao kutokana na kitu ambacho Harmonize amekiandika. Lakini pia ukizingatia kwamba mshikaji ana mashabiki duniani kote ambao wanamfuatilia, kwa hiyo watu wanaamini kwamba ujumbe huu utakuwa umeweza kupenya duniani kote. And of course tunafahamu kwamba sasa hivi bwana kuna kitu ambacho kinaitwa language translation, kwamba hata kama mtu ameweza kuandika Kiswahili basi mtu anaweza katranslate pale Kiingereza au lugha yoyote, then akafahamu kwamba Harmonize ameweza kuandika kitu gani. Katika kipindi hiki hapa kigumu ambacho dunia imekumbwa na janga la virusi vya corona, tumeweza kushuhudia marais duniani kote, kila rais akipambana kivyake vyake kuweza kuhakikisha kwamba virusi havitambai au havitapakai kwa kiasi kikubwa sana katika taifa lake. Na kwa upande wa Tanzania pia tumeweza kushuhudia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akiushangaza ulimwengu kwa jinsi ambavyo ameweza kupambana na maambukizi ya virusi vya corona. Lakini pia ukiangalia katika serikali ya awamu ya tano, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameweza kufanya vitu vingi sana. Yani ukiangalia ujenzi ambao unaendelea sasa hivi, lakini pia katika mashule na vitu vingi sana, Mheshimiwa Rais ameweza kufanya mambo makubwa sana. So Harmonize aliposti picha Mheshimiwa Rais na kumwandikia ujumbe fulani mzito sana, ujumbe ambao karibia peji nyingi sana huko Instagram umeweza kuposti na vitu vingi sana vimezungumziwa kufuatia ujumbe ambao Harmonize ameweza kuandika. So moja kwa moja tutakwenda kusoma kitu ambacho Harmonize alikiandika akimpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. So ambatana naye muweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinazungumziwa sana katika ujumbe huu ambao kila mmoja anauzungumzia kwa kitu ambacho Harmonize amekiandika. Harmonize alianza kwa kuandika yafuatayo: Umahiri, utaalamu na utashi wa kiongozi unadhihirika zaidi katika kipindi cha shida yanapotokea matatizo makubwa. Kama kijana Mtanzania sina budi kujivunia na sitoacha kumshukuru Mungu kwa kutupa zawadi hii ya pekee kabisa, kutupatia viongozi imara wenye kumwogopa Mungu, lakini pia kufanya kazi kwa masilahi ya umma. Shukrani za dhati kwa baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa awamu ya kwanza. Zena kaandika kwamba Mungu ailaze roho yake mahali pema, lakini pia kaandika shukrani pia mstaafu Dr. Ali Hassan Mwinyi kwa awamu ya pili, alafu akaandika pongezi pia kwa rais mstaafu wa awamu ya tatu Dr. Benjamin William Mkapa, na mwisho akaandika kwamba tunajivunia mengi mazuri ya baba yetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete wa awamu ya nne. Lakini pia akamalizia kuandika kwamba shukrani za dhati na neema tele pamoja na dua zikufikie popote ulipo Dr. John Pombe Magufuli kwa kuliendeleza hili gurudumu lenye ndoto za Watanzania wote. Hakika umefanya mengi mazuri na ya kustaajabisha sana, tumeona na tunazidi kuyaona. Lakini hapa akaweza kuweka vimoji fulani vya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameweza kuvifanya. Ukianza kuangalia katika hii caption ambayo alikuwa ameiandika, ukiangalia katika emoji ya kwanza alikuwa ameweka picha fulani ya vitabu akimaanisha kama shule, kwamba Mheshimiwa Rais ameweza kufanya vitu Vitu vingi sana mashuleni, lakini pia akaweka kitu fulani hivi kama vimoji fulani vya sheria, najua wataalamu wa sheria watakuwa wananielewa hapa. Lakini pia akaweka majengo fulani hivi kwamba watu wanajenga majengo ya kutosha, lakini pia bila kusahau hapa ameweza kuweka ki-emoji fulani cha leli kwamba leli zimejengwa. Lakini mwisho wa siku pia ameweza kuweka vimoji fulani vya ndege. Tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameweza kununua ndege nyingi sana, lakini bila kusahau pia ameweza kuweka ka-emoji fulani hivi ka barabara kwamba pia Mheshimiwa Rais ameweza kutengeneza au kujenga barabara nyingi sana Tanzania. Lakini baada ya kuweka hizo emoji pia Harmonize akaendelea kuandika yafuatayo: tumeona na tunazidi kuyaona mengi yasiyoelezeka, ila kikubwa zaidi ni hili la karibuni, jinsi gani umeweza kuturudishia imani na kutuelekeza kwa Mungu na kusimama peke yako kama kiongozi na kuionyesha njia tunayotakiwa kupita katika kuvuka huo mtihani wa corona. Hili libaki katika vichwa vya kila binadamu aliyetimamu duniani. Wapo waliokubeza kukukatisha tamaa, ila ulisimama kama kiongozi na kuweka msimamo wa asilimia 99. Limefanikiwa na wengine wengi wakaja gundua baadaye, na waliokuwa wanapinga vikali kwa asilimia 100 leo ndio wananufaika na wanafurahia zaidi. Najua wazi wanafurahia bure, lakini pia umewasamee. Nimalize kwa kusema maono ambayo Mungu kakujalia ni makubwa mno. Bila shaka tunajivunia na tunayahitaji zaidi katika miaka 5 ijayo. Umeona kitu ambacho alikiandika Harmonize kwamba kwa vitu ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anategemea kwamba hata miaka 5 ijayo bado Watanzania tunamhitaji. Lakini pia akamalizia kuandika kwamba nazungumza haya kwa niaba ya vijana wote, tupo tayari kushuhudia uchaguzi. Sorry, sio uchaguzi, ni uteuzi utakaovunja rekodi Afrika, kishindo cha asilimia 100. Hongera sana chama tawala CCM, tunaamini katika chama. Then aka hashtag Magufuli Tembo, nina zawadi yako leo saa 3 kamili usiku. Then akaweka kaimoji fulani ka tembo, akamtagi Gerson Msigwa, lakini pia akatagi akaunti ya Ikulu Mawasiliano. Na ndo mwisho wa caption ambayo Harmonize alikuwa ameweza kuiandika kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya kuposti picha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini amesema kwamba anayazungumza haya yote kwa niaba ya vijana, lakini amesema kwamba Watanzania tupo tayari kushuhudia uchaguzi. Zena kaandika soli, sio uchaguzi, ni uteuzi ambao utavunja rekodi Afrika, kishindo cha asilimia 100. Lakini pia ameweza kukipongeza chama tawala, nikizungumzia Chama cha Mapinduzi CCM, lakini amesema kwamba tunaamini katika chama. Sasa ukiangalia hii post ambayo Harmonize alikuwa ameweza kuipost, ameweza kupokea comment nyingi sana, yani ni comment zaidi ya 3,000 mpaka muda huu ambapo nakusogezea hii story, na watu wengi sana pia wameweza kumpongeza Harmonize kwa kitu ambacho anakifanya, kutambua mchango mkubwa ambao Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anaufanya. Lakini pia baadhi ya watu kupitia hiyo posti unajua bwana, sio kwamba kila ambapo unafanya kitu kizuri basi watu wote watakukubali. Ukiangalia Harmonize ameweza kukipongeza na kukisifia chama tawala, nikizungumzia CCM, lakini kuna baadhi ya watu ambao wakakomenti negative kwamba mshikaji anajaribu kufanya hivyo kwa lengo la kwamba anatafuta, nikizungumzia nafasi ya kuweza kupiga kampeni kwenye uchaguzi ambao unafuata. Kwa hiyo wanaona kama ni njia fulani ambayo anaitumia kujipendekeza kwenye chama na vitu vingine kama hivyo. So comment ni nyingi sana ambazo watu wameona kama Harmonize pia anahitaji nafasi fulani ya kuweza kupiga kampeni. Kwa hiyo anatumia upenyo huu hapa kuweza kumsifia Mheshimiwa Rais, lakini pia kukisifia Chama cha Mapinduzi kwa lengo tu la kwamba aweze kupata nafasi ya kupiga show kwenye kampeni za uchaguzi, nikizungumzia mwezi ujao, miezi miwili ijayo, nadhani mambo yataanza kuwaka moto hapa Tanzania. Lakini kitu kingine ambacho ameweza kukifanya Harmonize ni kwamba tunafahamu kwamba mshikaji alitoa ngoma yake ya Singeli ambayo inaitwa Hujanikomoa. Sasa kitu ambacho amekifanya, ameweza kutoa remix ya Hujanikomoa, lakini ngoma ameweza kuita jina la CCM, na hii ndio zawadi ambayo alisema kwamba anampatia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo ameweza kuachia ngoma ambayo inaitwa CCM hamjatukomoa na vitu vingine.
Kama hivyo, na humu ndani ameweza kuzungumza vitu vingi sana. So ameweza kuongea vitu vingi sana, kama kuna mstari mmoja ambao anasema waambieni wapinzani kwamba mnajisumbua. Unajua ile waambieni wapinzani mnajisumbua, miondoko fulani hivi ya singeli na vitu vingine kama hivyo. So ukipata nafasi pia unaweza kupitia hiyo ngoma. Lakini Harmonize tukizungumza katika uhalisia, ukiangalia katika mwaka huu hapa ambao tumeuanza 2020, amekuwa ni moja kati ya msanii, lakini pia sio 2020 tu, hata mwaka 2019 alikuwa ni moja kati ya msanii ambaye ana perform au anapiga show nyingi sana kwenye mikutano mingi ya hadhara ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuifanya. So kwa kitu ambacho anakifanya sasa hivi ni kitu ambacho hajaanza leo. Kwa hiyo huenda pia ni mkereketwa wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye anatambua kwamba Mheshimiwa Rais ameweza kufanya vitu vikubwa katika taifa hili katika miaka 5 ambayo alikuwa madarakani, na tunaelekea katika uchaguzi. Kwa hiyo still bado anaamini kwamba Mheshimiwa Rais ana nafasi kubwa sana ya kuendelea kuwapigania Watanzania. So unaweza kushare na sisi maoni yako kwa ujumbe mzito ambao Harmonize ameweza kumwandikia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kupitia comment section hapo chini. Drop your comment kubwa ni kusi subscribe kwa taarifa zaidi. Mimi naitwa DCB, ukiniita Mr. Informer, na na sound so good. Bye bye.